Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
DULLAYO sana bro, uko fresh kitambo sana, sisi tumekumisi, mashabiki wamekumisi pia.
Naambia mzee baba. Namshukuru Mwenyezi Mungu bwana. Najua.
Okay, kabla tujapiga story nyingi, tufahamu kidogo kimya cha DULLAYO ni kipi na pia mipango ipo vipi kuhakikisha kwamba anakuwa na comeback ya maana.
Ukimya ni kwa sababu tu mambo yalikuwa mengi. Hapa katikati pia nilikuwa na matatizo. Miaka kama miwili kwangu haikuwa mizuri kwa kweli. Sikuweza kufanya vitu viwili kwa wakati mmoja, kwa hiyo ili niwia nikae kimya kidogo ili niangalie afya, niweke afya yangu sawa kwa sababu nimeumwa muda mrefu. Kwa hiyo kilikuwa kikubwa sana, kilikuwa kimenikwamisha nikashindwa kufanya hii mipango kwa wakati kwa kweli.
Okay, kipindi ambacho umekuwa na matatizo ya kuumwa, pia tulisikia ni time ambayo kwamba umekuwa na matatizo ya kulogezewa uchawi. Hii ni kweli pia?
Mimi siwezi kusema ni kweli au sio kweli, lakini siri kubwa ninayo mimi mwenyewe moyoni. Unajua hivi vitu sio vya kuvizungumza zungumza tu, vitu vingine sio vya kuhadisia kila mtu, lakini kwa mimi mwenyewe inabaki kuwa historia kwangu mimi kiukweli, kwa sababu kwenye hali ya kawaida nisingeweza kukaa kimya kwa sababu sauti ninayo na naweza na najua mnajua. Kwa hiyo nisingeweza kukaa kimya kwa kuamua tu mwenyewe kama kitu kinaweza kunipatia riziki, nisingeweza kukaa kimya. Kwa hiyo lazima kuwe kuna tatizo katikati.
Kwa hiyo sasa hivi tunaweza kusema kuwa Blaza DULLAYO amerudi upya na yuko fresh zaidi.
Ya, namshukuru Mwenyezi Mungu, sasa hivi nimerudi vizuri na namshukuru Mungu sana, naendelea vizuri na naamini mambo yataenda safi Mwenyezi Mungu akijalia, inshallah kila kitu kitakaa sawa.
Okay, mashabiki nao sasa watarajia kukupokea lini na ujio mwingine wa DULLAYO?
Mimi nafikiri baada ya wiki mbili tu basi watu wataona video, na nilitaka nitoe nyimbo 5 kwa wakati mmoja, yani kwa kufidia kipindi ambacho mimi nimekaa kimya, lakini watu wakanishauri wakasema sio kweli. Kwa hiyo natoa nyimbo 2, watu wataona video, wategemee video nzuri, wataona nitapiga nyimbo ya history ambayo imenikuta pia na nyimbo ya kucheza kama watu wamezoea kumsikia DULLAYO. Yeah.
Kipindi ambacho ulikuwa unafanya muziki au ulikuwa ukifanya kazi na Kisaka, kwenye comeback hii tutarajie pia kumuona DULLAYO akiwa na Kisaka au amebadilisha upande?
Kisaka bado nafanya naye kazi na Kisaka bado yupo, lakini kwa kipindi ambacho niliacha kufanya naye kazi Kisaka, ambacho naumwa, zile nyimbo, unajua mziki umebadilika. Kwa hiyo zile nyimbo ambazo niliziona nimezipa time kidogo, nimeamua kufanya nyimbo ambazo sasa hivi watu wanafanya ili niende nao sawa, kuanzia tempo, mada ambazo watu wanazungumza, ili tu mziki wangu usiwe kama ule ambao nimeufanya zamani. Na ndio maana nikaamua kubadilisha production kidogo, nimefanya na watu wapya ili mradi tu nipate flavor mpya na mimi niweze kufanya kitu kipya.
Jambo kubwa kabisa bro, lakini tunaona pia time ambayo umekuwa kimya ni time ambayo pia Kisaka akawa kimya mpaka leo hii. Wewe upo kimya, lakini Kisaka pia yupo kimya. Labda unaweza ukafahamu wewe kwamba kwa upande wa Kisaka ipoje, kwamba anaendelea na production au ipo vipi?
Kisaka anafanya production. Unajua wakati mwingine hizi kazi pia upepo tu. Upepo ukiwa wewe unaenda naye sawa, kama mimi naenda naye sawa Kisaka, basi upepo wake uko kwangu. Labda nikirudi kufanya kazi naye atasikika. Lakini mimi naweza kusikika bila yeye kwa sababu mimi najituma na nafanya kazi kwa kujituma. Kwa mfano sasa hivi sina management, lakini tayari nina nyimbo 10. Na nyimbo 10 kwenye wiki 2. Hiyo ni kujituma na kujua nini unafanya. Iko tu.
Labda tutegemee kumuona DULLAYO mwingine mpya akiwa katika production gani ambayo atakuja kama DULLAYO mpya kwa mara nyingine.
Mimi mara nyingi wanafufua sana vipaji ambavyo viko chini. Mziki mzuri ni mziki mzuri anaofanya producer mzuri na mtu ambaye anajituma na kujua hiki ninachokifanya ni kizuri. Sasa hivi maproducer wamekuwa wako wengi sana. Tayari na kazi ambayo nafanya na Makochari ni mtu ambaye nimetoka naye mbali, Charlie ni brother yangu. Pia namshukuru Mwenyezi Mungu, na kazi na mtoto mmoja anaitwa Bobo, ni producer mzuri, na kazi na producer mmoja anaitwa Mas, ni producer mzuri. Mtasikia production nzuri kama nilivyokuwa nimetoka na Makochari, nikatoka na Kisaka.
Basi nitatoka na Masi, nitatoka na LG, nitatoka na Bobo, nitatoka na Zesti. Hivyo nyimbo hizo zote zipo.
Okay, DULLAYO ni msanii ambaye pia umesupport sana The Return of Q Chillah. Wewe pia umesupport sana ujio wa brother wetu Q Chillah. Unapoangalia comeback ya Q Chillah na unapofikiria comeback yako, unaona kitu gani kwenye game yetu ya Bongo Flava?
Kwanza mimi nashukuru sana. Hiki ndo kilikuwa kilio cha Watanzania wengi pia na kilio cha wasanii wengi ambao wanaojua mziki. Unajua ukiacha sisi tu kuna malejendari ambao pia hata ukikaa nao walikuwa wanahitaji mziki wao. Yaani wanahisi mziki ule ndo mziki wao kabisa, wao wenyewe malejendari. Sisi hapa tunaweza tukafanya tu kwa sababu watu wamesema tunafanya hivi, sisi tutafanya, lakini kuna mziki ambao watu wanauhitaji. Kwa hiyo hapa leo tutafurahi, tutamsikia brother atatukumbusha zamani, naamini atatukumbusha zamani, tutasikia miziki mingi mizuri. Mziki hauna maana kwamba mziki ni mbaya unaofanywa, lakini kuna mziki ambao wao malejendari wanaohitaji. Nafikiri ndio huo wanataka kuupigania labda. Sisi tunawafuatisha wao na sisi tunafanya kwa sababu ni kaka zetu. Kwa hiyo mimi mwenyewe nashukuru kuwepo hapa leo.
Wewe kama DULLAYO, labda unategemea kumuona Q Chillah katika akirudi katika ujio wake mpya kwa namna gani?
Kwa namna yoyote, kwa sababu mziki unabaki kwa mziki tu. Kikubwa tu pumzi na riziki. Kama mziki unakupa riziki kwa aina yoyote tu ukurudishe, kwa sababu tumechagua hii ni kazi yetu, na kama tumechagua hii ni kazi yetu, basi kama unapata riziki basi iwe hivyo hivyo.
Cha mwisho pengine DULLAYO, kwenye comeback yako tutegemee kumuona msanii gani ambaye tayari yupo kwenye game, lakini ni hao wasanii tunasema wa sasa hivi ambao je wamewakuta kwenye game? Tutegemee msanii gani ambaye DULLAYO akikaa anamuona kwamba kwenye comeback hii ngoma 3 4 anaweza akamweka na yeye akafanya naye kitu?
Nilikuwa nakusikiliza kwa ndani sana. Nilikuwa nakusikiliza kwa makini kidogo.
Msanii ambaye anafanya muziki sasa hivi lakini ni msanii wa sasa hivi, sio msanii wa enzi zenu, ambaye kwenye comeback yako unafikiria pengine kufanya naye ngoma ili mufanye kitu kwenye comeback yako.
Wako wengi sana. Wako wengi na wengi tu wanafanya vizuri kwa mziki wa sasa hivi. Wengi ambao pia wanafanya vizuri, wengi. Yaani wasanii wengi wa sasa hivi mimi nawapenda. Na huwaga nakaa nawasikiliza. Ingawa mimi nasikiliza sana nyimbo za zamani. Wanaume tumuumbwa mateso, nasikiliza sana, lakini wakati mwingine nakaa na kuwasikiliza wao pia kwa sababu wanafanya mziki mzuri. Nafurahi nikimuona mwanamuziki wa sasa hivi anapita na clown, ana drive nini. Najisikia raha, faraja, naona kabisa yes, that's good.
Ngoma ya Q ya DULLAYO inapopigwa popote pale, shabiki akisikia anapata vibe na kuna kitu anaenjoy. Lakini game ya siku hizi imekuwa ni mziki ambao nyimbo ikitoka leo, wiki moja ya pili shabiki anakuwa amesahau masikioni. Unadhani utofauti uko wapi kati ya muziki ule ambao mmekuwa mkiufanya nyewe kitambo na nyimbo ambazo zinatoka siku hizi?
Utofauti ni mkubwa. Utofauti ni mkubwa hasa kwenye message. Mziki wa zamani ulikuwa una message. Unaweza kukuta mziki unacheza ni mziki wa kucheza lakini bado una message. Kwa mfano mziki wangu labda mida ya kazi, unaona kabisa mziki beat inacheza lakini ndani ya hiyo hiyo beat inayocheza bado kuna message. Hiko ndo kinachofanya mpaka leo mimi naweza kupata shows kila siku. Napata show kwa sababu gani? Mziki unaweza kuishi. Kwa sababu mziki wa siku hizi unahitaji melody nzuri na maneno ya kuungaunga, lakini hakuna message. Hiko ndo ambacho kinafanya mziki wa sasa hivi unashindwa kufika. Watu wanapata mafanikio of course, lakini unashindwa kuhudumu. Utakuta unatoa nyimbo leo, lakini baada ya mwezi mmoja unadaiwa nyimbo kwa sababu tayari ile nyimbo ishaisha. Mimi sasa hivi naweza nikaenda studio nikatengeneza nyimbo 4 kwa mziki wa sasa hivi. Yaani kuanzia sasa hivi labda tupige mahesabu sasa hivi saa ngapi? Labda ikifika paka saa 8 mimi nina nyimbo 4. Ninaweza kutengeneza kwa sababu verse moja siandiki, chorus siandiki. Ule mziki ambao ulikuwa unafanywa na nani Mr Nice, watu tukasema huu sio mziki, ndio mziki ambao unafanywa sasa hivi, kuku kapanda baiskeli, bata kavaa zone. Hauna tofauti sana na mziki wa sasa hivi kwa kweli.
Okay. DULLAYO, sasa kwenye comeback yako hii umetuambia ni wiki moja. Nataka wale mashabiki ambao wanakucheck sasa hivi walikumisi sana pia, uongee nao kitu, lakini pia uwape ladha ya ngoma yote ambayo utafeel kuwapa burudani shabiki zako wakiwa wanasubiria comeback yako.
Mimi kwanza, cha kwanza kabisa mimi nawapenda sana mashabiki wangu kwa sababu wameweza kunivumilia kipindi hiki chote. Of course naweza nikapata maneno mengi sana, di uko hivi, di uko hivi, di uko hivi. Mimi nilikuwa nasikiaga zamani kabla sijakuwa celebrity, nilikuwa nasikia. Lakini na mimi nilivyokuwa celebrity naambiwa na mimi pia naona kumbe haya mambo, kumbe hata mimi anaweza kunikuta nikiwa celebrity. Kwa hiyo mimi kwangu mimi hii changamoto nawapenda, wameweza kuvumilia.
Na nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa afya njema, nimerudi. Kwa hiyo nasema hivi, nimerudi, yani nikizungumza nimerudi mara 4 mara 5, unajua nini namaanisha. Na wao pia wajue kabisa kwamba di wao nimerudi, na naomba wanipokee tena, kwamba sitaki kusema nimekuja kuchukua mziki wangu, mziki hauna mwenyewe, lakini nimekuja kufanya vizuri. Tuombe Mungu inshallah nitafanya vizuri sana. Yeah.
Nishukuru sana.
Asanteni sana. Asante.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.